Miguu ya dhahabu katika soka la Tanzania. Wapo wachezaji wengi wazuri nimewaona, wapo wachezaji wengi machachari tena sana nimewaona pia, ila wote piga chini, nilete mmoja tu ambaye alikonga mioyo ya Afrika Mashariki. Nyasi zilielewa ubora wake, mpira na ulitii miguu yake. Wapinzani walikubali kipaji chake, makipa walitaabika kwa mashuti yake, nyavu nazo zilielewa magoli yake. Ama hakika alithibitisha uhatari wake. Ilikuwa ni mwaka 1996 katika michuano ya Kombe la Kagame ambapo Young Africans ilimana dhidi ya Sports Club Villa. Ni katika ile ardhi ya Uganda, Young Africans ilifanikiwa kuifunga Sports Club Villa mabao 3-1, na miguu ya dhahabu ya Edibily Lunyamila ilikiwasha kwelikweli mpaka wafanyabiashara kutoka nchini Uganda walitii ubora wake. Madereva wa daladala nchini Uganda walibandika stika zenye picha ya Lunyamila. Ama hakika alipata sifa nyingi sana katika kila kona ya Uganda. Naam, hiki ni kionjo tu, maana wahenga wanasema tule mtori nyama zipo chini. Edibily Lunyamila alizaliwa mnamo Julai 5 mwaka 1972. Jina lake kamili ni Edibily Jonas Lunyamila. Alipata elimu yake ya msingi na sekondari katika shule moja huko Shinyanga iitwayo Buhangija. Kipaji chake kilianza kuonekana katika michuano ya shule za sekondari ijulikanayo kama UMISETA. Ni katika mwaka 1992 ilifanyika katika ardhi tukufu ya Zanzibar, huku Edibily Lunyamila akiwa na miaka 20 tu, lakini alithibitisha ubora wake katika mashindano hayo. Hivi unamfahamu Edibily Lunyamila aliwahi kusubiriwa nje ya mlango wa chumba cha mtihani? Na alivyomaliza tu alienda kuitumikia Taifa Stars ambayo ilikuwa Mwanza kucheza dhidi ya Uganda. Ilikuwa ni mwaka 1993. Edibily Jonas Lunyamila maarufu kama miguu ya dhahabu alisubiriwa na mwamba mmoja aitwaye Abasi Gulamali. Tena ilikuwa katika mitihani ya NECTA kidato cha 4. Lunyamila alicheza kwa mafanikio makubwa katika vilabu tofauti tofauti ikiwemo Yanga Sports Club kuanzia mwaka 1992 mpaka 1994 na kisha kurejea tena Yanga katika mwaka 1996 mpaka 2001. Malindi Sports Club ni katika mwaka 1995. Akapita Simba kidogo kuanzia mwaka 2002 mpaka 2003. Mtibwa Sugar pamoja na Twiga Sports katika mwaka 2003 mpaka 2004. Pia Lunyamila alitumikia Taifa Stars kuanzia mwaka 1992. Katika mechi ambayo haitasahaulika katika historia ya watu wengi ni kati ya Tanzania dhidi ya Liberia. Ilikuwa ni mwaka 1997 huku Liberia Dume ikiongozwa na George Weah. Unamkumbuka George Weah? Alichukua Ballon d'Or mwaka 1995 wewe. Na ikumbukwe George Weah ndiye Mwafrika pekee aliyechukua tuzo ya Ballon d'Or. Katika ile mechi Lunyamila alikiwasha sana kiasi cha kumwacha George Weah mdomo wazi. Mechi iliisha kwa sare ya 1-1. George Weah aliuliza, kwani Lunyamila anachezea ligi gani? Maana sio kwa kiwango hiki. George Weah alistaajabu baada ya kusikia miguu ya dhahabu, yaani Lunyamila eti bado anacheza katika ligi ya ndani. George Weah alibaki mdomo wazi akiwa na maswali mengi mno. Mnazikumbuka ishu za misosi na zile stori za kula kuku mzima kwenye majaribio? Hii ilimkuta Lunyamila alipokwenda kufanya majaribio katika nchi ya Ujerumani. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1996. Basi Lunyamila alifeli majaribio kwa kigezo cha msosi pamoja na umbo lake kuwa dogo. Edibily Lunyamila alikuwa na umbo dogo sana kiasi cha kwamba Wajerumani walisema kwamba huyu anaweza kubatwa na wachezaji wenye nguvu, maana hii ni Bundesliga. Ama hakika Edibily Jonas Lunyamila utakumbukwa miaka na miaka, vizazi na vizazi kwa miguu yako ya dhahabu, kichwa cha kusoma alama za nyakati. Edibily Lunyamila, you are the great man. Congratulations for everything. Mimi ni Samuel Gerard.